Kabla msanii kutolewa na kuwekwa public kule WCB, msanii huyo hupitishwa kwa kiwango ya masomo ya hali ya juu sana, kwa sababu ukifuatilia maisha ya Rayvanny alipitia zaidi ya miaka 2 kabla ya kutambulishwa rasmi kama msanii ambaye amesainiwa chini ya WCB. The same to Harmonize na wasanii wote wa WCB ambao walisainiwa kule. Na tunavyojua Zuchu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye East Africa na Afrika nzima, na ni msanii ambaye amesainiwa chini ya record label ya WCB, na historia yake inaonyeshana kwamba Zuchu alikaa enrolled kwa WCB miaka 4 kabla ya kutambulishwa. So alikaa WCB for 4 years kabla ya kutambulishwa rasmi kama msanii ambaye amesainiwa chini ya WCB. Inamaanisha kabla uweze kutambulishwa WCB lazima uonyeshane kwamba wewe ni msanii ambaye yuko tayari kufanya kazi, ambayo uonyeshane malengo yako kwamba ni kuzalisha fedha zaidi kwenye record label hiyo. So Rayvanny, Harmonize na Zuchu na wasanii wengine kama akina Mbosso wote wamepitia miaka nyingi kabla ya kutambulishwa rasmi. So Zuchu alitambulishwa WCB mwaka wa 2020 ambayo ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 4 ndipo alitambulishwa rasmi, na alitambulishwa na EP yake ya kwanza yenye ilikuwa na nyimbo 7, na kwa hizo nyimbo 7 ya kwanza ilikuwa inaitwa Hakuna Kulala, ya pili ilikuwa inaitwa Nisamehe, ya tatu ilikuwa Kware Kwaru, ya nne ilikuwa Raha, ya tano ilikuwa Ashua akimshirikisha Mbosso, ya tano ilikuwa Mauzauza akimshirikisha Khadija Kopa, na ya nne ilikuwa inaitwa Wana. So hiyo ndio EP ama album ambayo ilimtambulisha msanii Zuchu kwenye record label ya WCB, na so far na amekuwa msanii ambaye kazi yake inaonekana kweli na anaitangaza jina ya Tanzania na East Africa kote duniani, na ni msanii ambaye amewatingiza mpaka wasanii wa kiume kama Harmonize. Sasa anabishana na Harmonize sana na anazidi kufanya vizuri sana. Kila wiki lazima awe kwa top 10 na kila mwezi lazima awe kwa top 1 female artist wenye wanakaa watch sana WCB. So ako chini ya WCB ambayo imeongozwa na Diamond Simba, na ukweli ni kwamba mapokezi yake si machache, ni mkubwa sana. So kuna hii taarifa ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao, watu wakijiuliza kwamba huyu Zuchu anaweza kuwa kuna miaka ngapi. Ya kwanza walikuwa wamedanganya miaka ya Zuchu, wakasema kwamba Zuchu alizaliwa miaka ya 90 kule na akaenda akafanya degree yake, lakini tulipokuwa tunafanya uchunguzi yetu kwa mitandao tukaingia kwa Wikipedia Zuchu na kufanya uchunguzi kule, tukapata kwamba Zuchu jina lake kamili ni Zuhura Kopa, na unajua yeye ni mtoto wa Khadija Kopa. So ni msanii ambaye anatoka WCB Tanzania kwa Wasafi, na kuzaliwa kwake alizaliwa mwaka wa 2000, kumaanisha sasa hivi ako na miaka 22, na alizaliwa Dar es Salaam, Tanzania. Ni msanii ambaye anaimba nyimbo za Bongo Flava na Afropop, na kusema kweli zinawakilisha vizuri sana. Yeye ni dancer, yeye ni singer na pia ni songwriter. Ana multitask kwa kazi zote. Alianza kuwa active 2020 chini ya record label ya WCB. Na Rumors zinazidi kutembea kwamba msanii huyo Zuchu anatoka kimapenzi na CEO wake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini wao kwa ukweli hawajai kuja toka nje wakasema kwamba they are dating, but kupitia nyimbo zao, kupitia the pictures ambazo tunaziona na video, inaonyeshana kwamba ni waziwazi wawili hao wana date. What do you think? Dropisha comment hapo chini, alafu like na share and subscribe. Thank you. See you once again.